Wakati serikali ya awamu ya tano ikiendelea na kasi yake ya kuelekea uchumi wa viwanda, serikali imewataka wawekezaji waliopewa maeneo kwa ajili ya kujenga viwanda na kulima mazao mbalimbali waendeleze maeneo yao ili kutekeleza dhamira ya azma ya serikali ya awamu ya tano kuendeleza na kukuza uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo ulikuwa mrejesho wa mpango mkakati uliowekwa na mkutano wa SADC uliofanyika hivi karibuni nchini Afrika Kusini, ambapo wamesema serikali imetakiwa kuhakikisha ujenzi wa viwanda pamoja na kuzalisha mazao kwa wingi ili kuleta tija ndani na ya nje ya nchi, ambao mazao pia yatakayozalishwa hapa nchini yataweza kuongezwa thamani. Aidha, amesema katika mkutano huo Tanzania imetakiwa kuruhusu bidhaa za sukari inayotoka nchi za SADC kuingizwa katika soko la ndani, lengo likiwa ni kupunguza usumbufu kama utakojitokeza, huku ikipewa muda miaka 3 kuzalisha bidhaa hiyo kwa wingi zaidi. Charles Mwijage.
Waombe waanze shughuli za uwekezaji kwenye sukari. Kama kuna mtu amekwama, amepewa eneo amekwama, aje anione mimi, aje amuone katibu mkuu anayeshughulikia uwekezaji. Kama itakuwa inahusu wizara yoyote ya serikali, anakwama kwenye wizara yoyote, aje aniambie mimi.